Yafike kwako moyo ulio say maombi yangu Kwa sauti tena unataka maombi yangu yeah. Yeah. Maombi yangu oh, say wakinitazama unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, wakuone wewe, unifinyange, wakinitazama unifinyange, unifinyange, ai finyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Na huu ndio tutakwenda nao. Lakini pia nitazungumza sana habari za mtu mmoja anaitwa Paul Meyer. Huyu ni mwanzilishi wa theory moja inaitwa Wheel of Life, gurudumu la maisha. Na katika gurudumu la maisha tutakwenda pamoja, lile tairi lile gurudumu la maisha. Na hilo lilikuwa ni la msingi sana. Na tukijua hiyo katika maisha itakusaidia sana wewe binafsi, watoto wako, lakini hata kubadili mitazamo katika maisha. Sasa Zaburi ya 37 mstari wa 25 unasema hivi: nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Kila mtu hapa anavyokwenda leo mnafurahia ujana, na ujana una nguvu zake. Ukiambiwa kijana unaweza kukimbia, unaweza kufanya mambo mengi sana kwa sababu ya kitu kinachoitwa kijana. Lakini kijana ana safari ndefu, safari ndefu. Ukishafikisha miaka 50 na 60, Wanasema huyu kijana sasa anakaribia kufanya nini? Unastaafu. Unastaafu. Ukishafikia miaka 74, kuanzia miaka 74 kwenda mpaka 80, magonjwa yanaanza kutokea, mara hiki, mara kile, mara kile. Ukishavuka miaka 80, yani umshukuru Mungu, miaka 90, 100 utagonga, kwa sababu una nguvu vizuri. Bwana asifiwe. Sasa mimi nimeandaa kwa njia fupi sana, na njia hii ni ya mjadala. Tutakwenda wote kwa pamoja na tutakwenda kimoja baada ya kingine. Slide namba 1, karibu. Mmemwona kijana pale amenyosha nini? Ujana huo, si ndio? Kwa hiyo ujana, mmemwona kijana alivyofanya kule. Ujana anatengeneza nywele zake anavyotaka yeye mwenyewe, ni ujana ule. Ujana unaweza ukamfanya akala hata madawa ya kulevya, ni ujana ule. Ujana anakwambia ukiingia darasani bila kuvuta bange akili hamna. Ni ujana huu. Yaani unasukumwa na vitu vingi sana. Lakini kumbe kipindi cha ujana ndicho kipindi cha kufanya kazi sana. Yaani ukishafikisha miaka 60 ni miaka ya kuanza kupunguza majukumu sasa, ili wewe uachie wengine. Lakini sasa kama hukuyazingatia hayo yatakupa shida. Slide namba 3. Mmemwona? Mmemwona mzee, si ndio? Yaani wewe piga ua. Piga ua. Nguvu ulizokuwa nazo hapa itafikia mahali utakuwa mzee. Mzee. Na ukishafikia mzee huna nguvu na uwezo wa kufanya jambo kama ulivyokuwa kijana, kwa sababu nguvu zako zimepungua na uwezo wako wa kufanya kazi umepungua. Sasa huu Paul Meyer huyu mwaka 1960 akaona kwamba kijana lazima ajitambue yuko wapi, anakwenda wapi. Lazima ujitambue wapi ulipo, unakwenda wapi. Kwa hiyo maana yake ni lazima kijana aanze kuandaa maisha akiwa ana nguvu sasa. Sasa mchungaji nimemsikia hapa, mara unaanza leo huko kwa Kakobe, mara leo huko kwa nabii, mara huko kote, wewe kimbia tu. Vitu vyote kimbia unavyokimbia, lakini kumbuka dakika za mwisho kunahitajika uwe sasa ni kipi unaona kwamba kwako ni cha msingi. Vyote ni muhimu, lakini cha msingi katika maisha kitakuwa kipi? Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Sasa yeye ameshughulika na mambo makuu manane. Na mambo makuu manane. Na hayo mambo makuu manane ndio nataka mimi nishughulike na ninyi tuzungumze kwa pamoja. Na ni ya msingi sana katika maisha ya binadamu. Ukiyakosa, yakipungua hayo kichwani mwako ni shida. Kwa ni lazima uyajue. Jambo la kwanza nataka niwapige. Mmeona hapo tuko kwenye nini? Kuwa na uhakika wa safari ya kutoka kwenye ujana kwenda kwenye nini? Kwenye uzee wako. Lile mnaliona lile, si ndio? Ni treni, si ndio? Si watu wamejaa. Lakini nataka niwaambie kila mtu ana kituo. Kila mtu ana kituo. Wanaofanya kazi maofisini, kila mtu ana siku yake ya kustafu. Ameingia kazini lakini ana siku ya kustafu. Kila mtu anajua safari anakokwenda. Ni lazima ujue kituo chako. Inawezekana mpaka dakika hii unasema mimi kijana, lakini nikiwauliza wewe kijana, hivi unajua unastafu lini? Unastafu lini wewe? Umesikia eh? Hajajua anastafu lini. Wewe unastafu lini? Una miaka mingapi? Swali lingine gumu sana, watu hawapendi kutamka. Miaka 27. Kulingana na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kustafu ni miaka mingapi?
Unaweza kustaafu kwa hiari miaka mingapi? Leo ana miaka 27, amebakiza miaka mingapi huyu ya kustaafu? 20 na ngapi? 23 33. Baada ya miaka 33 unastaafu. Umejipangaje na maisha ya kustaafu hayo? Ni sasa. Kelele nyingi zinakuja, mwingine anasema jamani kazi hamna. Tutaona meya alikuwa na mawazo gani. Bwana asifiwe. Halo. Halo. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hiyo kila yani wewe kama una miaka 20, hesabu una miaka mingapi ya kustaafu. Ukiwa na miaka 27, hesabu una miaka mingapi ya kustaafu. Kila mtu kuanzia sasa ni lazima ajipange jinsi atakavyo staafu. Ukikosea hapa, maisha yako yanakuwa mafupi sana, hautakuwa na maisha marefu. Twende muone mtu mmoja aliyejua njia anakokwenda. Rudisha kule. Rudisha kwenye hiyo. Mmeona ile? Ijue njia ya maisha yako. Zile ni barabara nyingi sana. Lakini kama hujui unakokwenda, utazunguka tu. Kwa hiyo hata kijana, jua destination yako iko wapi. Mwisho wako ni wapi? Ni sasa. Usipojua sasa ni shida. Usipojua sasa ni shida. Hiyo ni njia. Unatoka nyumbani unasema nataka kwenda kanisani. Mtheolojia Muhina, hebu uje hapa mbele. Muhina njoo bwana. Muhina njoo. Angalia mtu anavyoweza kukosea lengo lake. Simama pale. Mimi lengo langu ni kwenda kule. Huyu lengo lake ni kwenda hivi. Njoo. Tunakutana hapa. Habari yako bwana. Nyingi bwana. Safi bwana. Bwana upo?
Nipo.
Mambo yanakwenda.
Mungu ni mwema. Habari za siku?
Mmeona eh? Kapoteza. Yaani ametoka nyumbani ana lengo la kule. Na ndio maana vijana ukikaa wana mawazo makubwa sana. Lakini mawazo yao hayafikii nini? Mwisho. Kwa sababu hawajajua mwisho wa safari yao ni ipi. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali fulani, nikawaandikia cheki ya milioni 10, nikawapa. Ghafla nikamwambia ipangieni budget. Ilikuwa ni kazi kubwa. Wale wa Mkambarani wapo? Milioni 10 nikawapa. Nikamwambia hebu pangeni bajeti yenu ya haraka haraka. Aise, kila mtu katoka na wazo la kwake. Kumbe hata ukipewa hela leo zitakupa shida tu, kwa sababu hujajua safari yako ni ipi. Sasa mimi ninakuandaa ili wewe kuanzia sasa ujue vitu vya msingi katika maisha yako. Ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Jambo la kwanza nataka nielezee kidogo hiyo theories. Naomba nipe hiyo slide. Je, ni kanuni gani za gurudumu la maisha? Kujitafakari mara kwa mara. Hilo ndio jambo la kwanza. Kutambua uwezo na maeneo ya kuboresha na kuweka malengo yenye maana yanayoelezeka. Chombo hiki kinasisitiza kuunganishwa kwa maneno tofauti ya maisha, kuwakumbusha watu binafsi kwamba mafanikio au mapambano ya maisha katika eneo moja yanaweza kuathiri maeneo mengine. Kwa hiyo ni lazima ukae utafakari hilo kwamba wewe una lengo lako ambalo umelipanga katika maisha. Usipokuwa makini linaweza ukapoteza kabisa picha nzima uliyokuwa nayo katika maisha. Hawa wa theolojia wanajua makuzi ya mtoto. Makuzi ya mtoto. Ukifika pale kwenye shule za wenzetu, anaweza akarusha supana, magari, manini. Angalia mtoto anavyokimbilia. Anasema huyu tukimuendeleza hapa atakuwa vizuri. Naomba slide nyingine. Sasa hii wheel ni nini? Tunasema gurudumu la maisha.
Ni tathmini ya gurudumu la maisha, kwa maneno mengine huitwa gurudumu la kusawazisha maisha. Huwasilisha mfululizo wa nyanja mbalimbali zinazounda msingi wa uzoefu wa maisha ya mtu. Wazo la asili la gurudumu la maisha lilianzishwa na Paulo J. Meyer, mwanzilishi katika tasnia ya maendeleo ya kibinafsi katika maisha tangu mwaka 1960. Akatafuta jinsi gani mtu anaweza kupiga hatua. Akaangalia vitu vya msingi vinane ambavyo sasa ndivyo naweza kukuambia wewe kama kijana leo. Karibu. Rusha slide nyingine. Mazumuni ya awali ya tathmini ni kubainisha kiwango chako cha sasa cha utimilifu au kuridhika katika kila aina ya gurudumu la maisha. Gurudumu la maisha inakuwa ni chombo cha kukufundisha kwa kuweka malengo na kufuatilia maendeleo ya mtu binafsi. Sasa leo nikitaka kujua kila mtu ana lengo gani hapa, vijana wana malengo gani, ningechukua vikaratasi kila mtu ningempa aandike malengo yake na ningeyabandika hapa. Alafu tungepita tujue malengo ya kila mtu. Alafu baadaye tungemwambia haya, hayo malengo yako ndio, hebu tuambie sasa kazi utakazozifanya kufikia lengo. Tungezipata hapa kwa kila mtu. Lakini kwa umati mkubwa kama huu huwezi kuendesha hiyo need assessment kwa sababu mko wengi sana. Lakini mwenyekiti wa vijana anaweza kaandaa mpango mzuri ili ninyi muweze kuwa na needs assessment kwa ajili ya vijana, wajue mahitaji ya vijana ni nini kwa wakati huu. Maana inawezekana watu wakafundishwa lakini hitaji kwa wakati huu ni lipi, inakuwa ni shida. Sasa basi, Paul Meyer akafikiri maendeleo ya mtu ni lazima yaandaliwe, maendeleo ya mtu ni lazima ya awe na malengo, na mtu akikosa malengo ni shida kweli kweli katika maisha. Halo? Halo? Kila mtu ana lengo lake, si ndio jamani eh? Na kila mtu ana safari ambayo ameiweka. Kuna wanafunzi, hao walimu wanajua, akina Manase. Kuna wanafunzi unamfundisha, wakimaliza mtihani wa kidato kile cha sita, mwingine anakuambia mimi sitaki kwenda chuo, mwingine sijui anataka kwenda huko, mwingine anataka kwenda huko. Pale nyumbani kwangu kulikuwa na kijana akasema mimi siendi chuo kikuu. Kwa nini? Anasema mimi na sasa naenda kujiajiri mwenyewe. Unaenda kujiajiri kwenye nini? Anasema mimi ninaenda kuduplicate hivi mikanda ya hivi mnaita flashes, si ndio? Za mziki na kuziuza, nitapata hela. I say vikao viliendelea, ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa wazazi. Ilikuwa ni ngumu sana. Mtoto akatoka hapo, ilibidi aamue kwenda Bagamoyo. Bagamoyo akaenda kasoma mambo ya kuigiza igiza, lakini bado akang'ang'ana na nini? Na mziki. Kumbe bwana kule alikong'ang'ania ndiko alikotokea. Wazazi wake wanakaa wanabaki wanashangaa. Lakini alikataa kwenda. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba ukimuuliza kila kijana aliyoko hapa, anakwambia nina lengo langu. Anafikiaje lengo hilo? Mkakati mwingine hana, ila malengo anayo. Halo? Halo? Sasa leo ninataka kukuelekeza umuhimu na msingi wa kuweka malengo sasa, ili ujue safari yako unako kwenda. Umekuwa kijana, lakini utafikia wakati utakuwa mzee. Utakapokuwa mzee utafanya nini na maisha yako umeyaandaaje kwenye uzee? Haya, tuendelee. Sasa kanuni za gurudumu la maisha. Kujitafakari mara kwa mara. Nimesema kutambua uwezo. Naomba usogee pale hiyo nani slide nyingine. Sogeza slide nyingine. Mambo ya msingi ya ustawi wa mtu. Mambo ya msingi ya ustawi ambao huyu Paul Meyer aliyasema katika maendeleo ya mtu yamegawanyika katika yako kama yanavyoonekana. Jambo la kwanza ni jambo la kiroho.
Jambo la kiroho, binadamu akikosa kuandaliwa vizuri kwa maisha ya kiroho anapoteza mwelekeo. Anapoteza mwelekeo kwa sababu hajui maisha yake yamekuwa controlled na nani. Ni lazima ujue maisha yako kuna mtu aliyeyatawala ambaye maisha yako yametawaliwa na nani? Na Mungu. Hilo ni la msingi sana katika maisha. Ukikosea maisha ya kiroho kwa mwanadamu ni shida. Unakuwa binadamu lakini binadamu ambaye hajitambui zaidi katika maisha yake. Na ndio maana wazazi wanasisitiza sana vijana wao wamjue Mungu zaidi katika maisha. Lakini ukienda mikusanyiko tunayo, mara tuko Marekani, unakuta kundi la vijana utashangaa. Ukienda kule baba daktari angesema kidogo. Wengine unakuta anaiga tu. Ukivaa heleni ya upande wa kulia kwa mwanamme, maana yake unachumbiwa, wewe ni mchumba, yani una mchumba. Kwa mwanamme akivaa heleni ya kulia. Ukivaa na ya kushoto, maana yake wewe umeolewa. Sasa mtu anaenda anazivaa bila yeye mwenyewe kufanya nini? Kujitambua. Sasa mtu wenzako kiroho anakuangalia sasa, huyu bwana hayuko kiroho, amekufa kiroho. Jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza ninachotaka kusema ni kwamba Paul Meyer anasema mambo ya kiroho ni ya msingi sana katika maisha. Yaani wewe ulipo ukiwa na watoto wako, wewe mwenyewe ulivyo, jitahidi sana kuwa karibu na nani? Na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu una uwezo wa kuepuka mambo mengi mno mabaya, kwa sababu ndani yake kuna maneno. Unajua ukisoma zile amri 10, kila neno limeanza usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Ni ile usi imetawala katika maisha yako. Ukifika sasa, hapana, hapa Mungu hataki nifanye jambo hili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Paul Meyer anazungumzia emotional. Kila mtu anakuwa na hisia ambazo anakuwa nazo, hisia za misimuko ambayo unayo mwenyewe. Hisia hizo zinaweza zikakudrive ukaenda mahali pazuri sana, lakini sehemu nyingine zinakupeleka pabaya, pabaya mno. Kwa hiyo kila binadamu anayo hisia zake, anayo mihemko ya kwake ambayo inamsukuma. Sasa inaweza ikakusukuma vizuri au inaweza ikakusukuma vibaya. Ikikusukuma vibaya, ndio hiyo watu wanachanganyikiwa. Lakini jambo la tatu anazungumzia kichwani. Kichwani. Akili, shughulika na akili ya mtu. Ukimwandaa mtu akiwa na akili nzuri na anaandaliwa nyumbani, una uwezo wa kumwandaa mtoto. Wewe ukiwa na akili nzuri ambayo inawaza mambo mazuri. Watu wanasema Kiswahili cha kisasa sema hapa tuna jembe, si ndio? Akili sio ya darasani. Kuna akili ya maisha tu. Kuna akili ya biashara. Kuna akili ya kupambanua mambo kwa yani unapambanua vitu. Watu wanasema huyu mtu ana kitu. Na ndio maana hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, hata Yusufu asema tupate wapi mtu kama huyu? Yaani alikuwa na akili. Sasa tunamtegemea kijana awe na akili ya kupambanua mambo. Na mambo unajua mazuri na mabaya, lakini yanakusaidia kuwa na uelewa wa vitu vingi. Sasa leo vijana wangapi wenye smartphone? Wenye smartphone? Wenye smartphone? Tunyoshe, mbona tunaogopa jamani? Ukiuliza tunaitumia kwa kazi gani? Sikuchati muda mwingi, si ndio? Kuchati. Lakini humo ndani kuna lulu ziko ndani humo. Yaani kuna taaluma nyingi ziko huko ndani. Ukizitumia tu zenyewe zinakuletea nini? Mabadiliko.
Watu wengine wanafanya biashara kwa kutumia hizo smartphone. Smartphone tu peke yake inamuingizia hela. Sasa wewe unaitumia muda wako kuchati, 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 kuchati. Tangu asubuhi umeingia ofisini, kazi hazifanyiki, ni kuchati. I say, ukifika Ujerumani, Dr. Kopwe hayupo. Ukifika Ujerumani, wakati wa kazi ni kazi, huwezi kuchezea simu. Ukifika Marekani, wakati wa kazi ni kazi, huwezi tena. Anakuambia, usinipigie, saizi hamna muda kuongea. Manase kwetu hapa. Hello. Yaani sisi yani huna muda. Muda mwingine kuna kazi za maana zinakufa kwa sababu ya mtu tu kuchati. Yaani mtu anacheka tu. Ha, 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 ha. He. Jamani, ni vitu, ni vituko. Wakati huo mwenzako kila dakika inayoingia inadondosha nini? Shilingi. Inadondosha shilingi. Hebu angalia huyu mtu aliyekaa akagundua kitu kinachoitwa WhatsApp leo anaingiza mamilioni mangapi? Huyu amegundua tu. Leo kuna mtu kakaa katafakari akasema, sasa mikutano hii mbona tutafanyaje mikutano, gharama ni kubwa na nini, napunguza gharama. Wewe ulioko Marekani, wewe ulioko Nairobi, wewe ulioko Tanzania, wewe ulioko wapi, tunaingia kwenye Zoom au ingia darasani. Wengine tulisoma hata kwa njia ya Zoom. Unaingia darasani, mwalimu anaingia anafundisha kila kitu na notes zako unachukua dakika hiyo hiyo. Akili, akili. Hayo yote yanatakiwa uitumie ukiwa mjana. Ukiwa na nguvu, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kuitumia akili yako ifanye. Sio muda wote ni muda wa kucheza, ni muda wa kuitumia akili. Isumbue akili. Unajua muda mwingine ikifikia mahali ukikosa jambo lijutie kwa nini umelikosa. Lenye mafanikio ili likuvushe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, mambo ya physical, mwili. Mwili nikizungumzia tunagusa na mambo ya afya. Lishe bora, unakula chakula kizuri chenye kufanya akili iweze kufanya kazi vizuri. Mwili wako unakaa na mtu hata afya yake, mwili wake hauko vizuri. Lakini Paul akasema hapana, ili akili ya mtu iweze kufanya kazi vizuri, hata mwili wake ukiwa na hali nzuri, akili ya mtu inafanya kazi vizuri na anawaza mambo mazuri. Lakini muda mwingine miili yetu, mambo yetu iliyokuwa naye yamekuwa magumu. Lingine, social, mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii ni ya muhimu sana, kufanya interaction na watu wengine, kubadilishana. Usikae kwenye kisiwa ukajifungia. Leo umekuja hapa ukakutana na mtu ambaye ukakutana msaikolojia hapa akakushirikisha mambo mawili matatu. Yakitoka hapo, haya yanakusaidia sana. Ukipata rafiki, pata rafiki mwenye mafanikio mazuri. Usitafute rafiki ambaye ameshindwa katika maisha wewe ukamfanya kuwa rafiki yako. Usitafute rafiki ambaye unajua kabisa huyu rafiki ananiingiza mahali pabaya. Katika social, katika interaction hiyo, tafuta watu ambao wenye uwezo na ufahamu mzuri, wenye mawazo mazuri ya kujenga, ili unapokutana nao mbadilishane. Unajua tukikutana tu wa theolojia tu tutazungumza kibibilia, kibibilia, kibibilia. Nao wainjilisti na wachungaji wanaohubiri injili, wakihubiri injili injili. Lakini ukikutana na msaikolojia hapa anakupa kitu kingine. Ukikutana na mwalimu anakupa kitu kingine. Yaani kuna vitu ambavyo utavipata ni katika social interaction ambayo ni muhimu sana. Ukajifungia mimi ni wa kiroho tu, umejifungia. Ni lazima utanue mawazo yako utoke. Jambo lingine, mazingira. Mazingira tunayoishi yana umuhimu wake sana. Na mazingira haya yanaweza pia yakakubadili au yaka. Ukikaa na kundi la wavuta bange wengi, ujue mwisho wa siku watasema wewe, hebu simama, wewe, mwanamume gani huwezi kuvuta bange?
Alafu anakuambia ukivuta bange ndio unakuwa na nini? Na akili. Mimi nimesoma Forest. Hapo Forest Sekondari. Sasa wakati ule nasoma, kengele ikigonga pa pa pa, vijana wanaingia washing room. Wakiingia kule, unakutana na wanafunzi, ndio kipindi wanasema hapa tunavuta bange hapa. Yaani wakivuta bange anasema wakishavuta bange ndio akili zinafanya nini? Zinafanya kazi. Kuna watu wengine wameingia kwenye mkumbo huo kwa ajili ya mazingira wanayokaa yanaweza. Ukikaa na watu wavivu, basi jamii hiyo ya wavivu itakuathiri. Ukifanya jambo wanakushangaa, hivi wewe unafanyaje fanyaje? Unashangaa wewe unauza mchicha, maji yako hapo, wao wanakuja kununua kwako. Ni vitu vya ajabu sana. Maji yapo, lakini wao wananunua mchicha kwako. Wananunua nyanya kwako. Kwa sababu wewe umeenda na kitu kingine. Lakini ukienda ukaungana nao, mazingira ya mahali fulani yanaweza yakakuathiri kwa kiwango kikubwa. La mwisho, hili ni la msingi. Ndugu zangu, duniani kuna nguvu tatu. Ukizikosa hizo zitakupa shida. Nguvu ya kwanza ambayo ya kiroho ni ya msingi sana. Lazima kiroho uwe vizuri. Lakini nguvu ya pili kichwani, lazima uwe vizuri. Ndio kuna kila aina ya ubunifu. Na nguvu ya tatu hapa, matokeo. Nasikia vijana hawapendi shilingi. Wangapi ambao hawapendi shilingi? Hawapendi kuwa na hela. Hawapendi kuwa na hela. Asikudanganye. Hakuna mtu anayechukia hela duniani. Watu wote wanatafuta nini? Hela. Hela ni muhimu sana. Ukikosa hela unakuwa mnyonge. Ukikosa hela unakuwa mnyonge. Ni lazima uitafute fedha kwa kufanya kazi kwa bidii ukiwa na nguvu. Na ndio maana nikiwaambiaga watu katika maisha lazima ujue mambo makuu mawili. Ya kwanza, investment, muhimu sana, wekeza. La pili, saving. Sio kila hela inayokuja ya kuja ya kula tu. Hapana. Ukifikia mahali nimepata shilingi 500. Hapana, hii 500 nimeipata tu ghafla, sina kazi nayo, nikaitupa pale. Umepata shilingi 10,000, haina kazi, ukaitupa pale. Tena unajua mpaka mitandao ya simu wametuona kwamba sisi tuna shida, tumewekewa vibubu mpaka kwenye simu. Lengo wanataka uwe na akili ya kuwa na saving. Na la pili ni lazima ujiwekeze, wekeza. Kwenye kuwekeza unaweza kununua viwanja ukawekeza. Unaweza kuwekeza kwenye ardhi ukanunua mashamba ukayapima, au ukaenda mahali ukanunua ukapanda miti, umoja wa vijana, jimbo, dayosisi wakaenda sijui Iringa wakanunua heka 100 wakapanda miti. Mwingine akamwambia miti hiyo tutaitumia lini? Kichwani hakujiangalia zaidi. Sasa meya anasema ni lazima mtu afikirie leo, kesho na huko anakokwenda. Na ili uweze kufanya hayo ni lazima uwe na nguvu ya fedha. Wakisema tunahitaji watu kwa ajili ya kuchangia maendeleo tu fulani, wanakutana na rais, na wewe unakuwa miongoni mwao. Bwana, leo tunakutana na rais leo. Mara baba askofu anasema ninataka kukutana na Wakristo wenye nguvu ya kiuchumi. Vijana wanatokea, yaani unafika pale kijana anasema baba askofu, wala usiwe na shida, mimi nitakuchangia milioni kadhaa. Ninamkumbuka askofu mmoja aliita wachungaji wake wamejazana, walipojazana akasema kwamba sasa baba askofu akaanza kusema tuna shida kidogo, wenzetu wa usharika fulani wanahitaji milioni 50, lakini kwa kweli itabidi tukachangishe changishe. Mchungaji yule akainuka akasema, baba askofu, sikiliza bwana, hayo ni mambo ni madogo sana, milioni 50. Akaingia kwenye koti lake akatoa cheki yake akaiandika. Baba askofu, hii nenda katatue hilo tatizo. Nguvu ya kiuchumi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kijana ni lazima awe na nguvu ya nini? Ya kiuchumi. Hayo mambo manane ukiyakosa hayo katika maisha, wewe una matatizo. Tena una matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa ndio haya, ukiona kwamba mtu mwingine anatumia masaa yote, anaingia kanisani asubuhi mpaka saa 8 bado yeye anafanya nini? Anasali. Huyo hasali.
Huyo ana matatizo yake. Yaani Mungu anaweza kusikia hata kwa masaa mawili, hata kwa dakika 10, dakika Mungu anasikia. Lakini watu wamefikia mahali wanaingizwa kwenye ujinga na wahubiri ambao hata theolojia hawakusoma. Wanawaingiza huko. Vijana wengi wamepotea kweli kweli, wameingia, wameacha hata kufanya kazi. Alafu kimwambia mimi nitakuwa na maisha mazuri, Roho Mtakatifu atakujibu. Roho Mtakatifu atakujibu bila kufanya kazi? Huyo Roho Mtakatifu gani atakayofanya? Ni lazima ufanye kazi. Kwa hiyo haya ni ya msingi sana. Sasa nilipokuwa namuuliza mwenyekiti, wewe unataka mimi nifundishe nini kwa vijana? Akasema wewe mchungaji njoo. Nikasema hebu ngoja niwaambie hayo maneno manane haya. Katika hayo maneno ni maeneo ya msingi katika ustawi wa mtu. Nyinyi mnataka tufundishe lipi katika haya? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Wangapi wamenielewa? Wananielewa wanyoshe mkono. Katika haya nyinyi mnafikiri kwamba lipi linawafaa? Asante sana. Wewe anasema haya yote yanafanya nini? Yanategemea. Sasa swali la pili, ni changamoto gani walizokuwa nao vijana leo? Changamoto walizokuwa nazo vijana leo ni zipi? Kwa sababu muda mwingine unajua karibu, karibu.
Financial. Kwenye changamoto walizonazo vijana ni financial problem.
Na mimi nilijua tu kwenye hela. Karibu.
Spiritual zaidi.
Kiroho kuna shida. Kwa Mwamposa wangapi wanajaa? Wangapi wameshafika kwa Mwamposa? Bado unafikiri hapo mtasema hapo? Hamwezi kusema. Kiroho kuna shida. Ehe. Umechukua mwenyekiti? Financial kuna shida. Watu wanatafuta shilingi. Kiroho kuna shida. Mzee akasema haya yote muhimu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi niko tofauti kidogo. Nimesema inategemeana, lakini tufanye utafiti. Leo mwanafunzi anamaliza chuo, ni graduate mzuri, anaendesha toyo, anachoma mahindi, baba yake alimsomesha kwa kuuza mkaa, arudi nyumbani anachoma mkaa. Tufanye utafiti, elimu tunayosoma ndio tunayohitaji? Kama elimu inasolve matatizo yetu, hii elimu tunayosoma sasa inajibu maswali ya mahitaji yetu? Kwa hiyo pamoja na kwamba spiritual nimeokoka, sawa, intellectual na kila kitu vyote ninavyo, lakini je, hicho nilichokipata kina solve matatizo yangu? Kwa hiyo sisi kama wasomi tufanye utafiti, tuende mbele zaidi ya hapo. We should go beyond. Tufikiri leo mimi ni graduate naendesha toyo, nachoma mahindi, baba yangu alinisomesha kwa kuchoma mkaa, narudi nyumbani na kuchoma mkaa, naendesha bajaji, alafu nimesoma na nimeokoka, alafu nina elimu. Turudi mbele tuangalie zaidi, hii elimu tulionayo inatusaidia? Nashukuru sana.
Transformation ya kuhudhuria vyuoni na ujuzi tulioupata kutoka chuoni ndio ni changamoto. Mimi nataka niwaambie wanafunzi wengi, ninakupa mtihani saa hizi. Saa hizi ndio nakupa mtihani. Mnaenda mna Google, mnaniletea notes, mmekopi na kupaste, mmebwaga. Nikikwambia hizo hizo notes hizo zilizokopi na kupaste zielezee wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unashindwa. Kwa hiyo wanafunzi wengi wameingia katika kukimbizana na mitihani, lakini wanatoka na nini? Wanatoka bila kitu. Niliita wakati fulani, nilikuwa naendesha interview kwa nafasi kubwa tu, nilikuwa nacheka tu. Hapo namuuliza mimi nina masters. Mimi nina, yani hata hicho alichokisomea yeye mwenyewe hajui. Sasa umesoma nini? Jamani, nataka niwaambie kuwa na vyeti ni kitu kingine. Ujuzi ni kitu Kingine, mimi ni HR, nimesomea na ninafahamu principles zote za HR anatakiwa aweje, na nikitaka kurecruit staff nifanyeje, ninajua. Ni lazima niwe na vigezo ambavyo vinanihakikishia kwamba huyu nitakayemleta katika taasisi yangu analeta impact gani. Kama huna impact siwezi kuajiri. Sasa leo ninapokuajiri mtu ambaye hata kile ulichokisoma hukijui, unakuja kuua taasisi yangu, na mimi sitakubali nifanye nini? Kuajiri. Kwa hiyo huyu amesema vizuri kwamba changamoto kubwa tuliokuwa nayo, graduates wengi wako wamemaliza kutoka vyuo vikuu lakini hawana kazi. Lakini mimi nimeenda chuo kikuu sikwenda kusomea kazi. Mimi nimeenda kusomea utaalamu. Utaalamu utoke kutoka kwenye akili yangu watu wauone, uwe visible. Kutoka invisible iwe visible. Kwa sababu ujuzi uko nao wewe ndani. Sawa? Ambaye invisible, I cannot see. Lakini utakapofanya sasa ile elimu yako, ujuzi wako unaonekana, watu wanasema huyu ndio mtaalamu tuliokuwa naye. Na upeni mfano mdogo. Hapa kuna Shamba Milk hapa Morogoro hapa. Wanaitwa Shamba Milk. Wale ni graduates kutoka chuo kikuu cha Sokoine. Madaktari wamesoma VET. Wanajua thamani ya elimu waliokuwa nayo. Walipomaliza wakasema sisi hatuhitaji ajira, tumejiajiri wenyewe. Sio wamejenga wana kiwanda chao kikubwa huko, Shamba Milk. Wametumia elimu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba haya mambo yote niliyoyazungumza haya ndiyo mambo ya msingi. Sasa na Paul Meyer aliyaona hayo, na katika kuyaona hayo ameona kwamba aweke misingi ya msingi. Hebu nenda, kwa sababu muda wangu umekimbia sana. Nilepitisha kwenye slide ili ni hiyo ndio tumeizungumzia kwa kirefu. Twende tena. Lakini kwenye real life of life kuna hilo gurudumu la maisha, lengo la maisha. Maisha yako lazima yawe na lengo. Soma kadri uwezavyo, pata elimu ya ujuzi wowote utakaoweza. Ujuzi usipoutumia, watu wote watasema huna nini? Huna elimu, hukusoma. Hukusoma. Kuna mtu mmoja, profesa wangu mmoja alisoma, alifundisha watu wakaelimika vizuri, baadaye akaja kumbukumbu zikapotea. Hawezi hata, yani hata kuzungumza Kiingereza hajui, watu wanaokuja hawezi kuwatambua. Watu wasema huyu alitufundisha, alikuwa na ujuzi, lakini yeye mwenyewe ujuzi umefanya nini? Haupo. Ninachotaka kusema ni kwamba ukishasoma jambo lolote, na kusoma unaweza kusoma hata katika mazingira uliyokuwa nayo. Sasa weka lengo la maisha la kwanza. La pili, kama unataka lengo la kibiashara, weka malengo ya kibiashara. Lakini kama unataka kuwa na maisha ya ubunifu, weka ubunifu. Chukua kama ni mambo ya kijamii, ingia kwenye mambo ya kijamii. Lakini tumejengewa msingi pia wa kupenda. Sasa wewe una akili timamu, unachukua samaki, unaenda kwa Wamasai unasema nimefungua duka la samaki. Hivi unaenda kuuza samaki huko? Na unajua eti mtheolojia yuko hapa, njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Unasema mimi nimeenda kukopa hela benki, nafungua biashara ya samaki. Unaenda Sokoine unafungua duka la samaki. Hebu sema.
Zitakudodea.
Zitakudodea. Singili hakuna atakayekula. Wewe ni kweli umesoma biashara, lakini hujajua mahali gani uweze kufanya biashara. Akili yako hujaitumia vizuri ikuelekeze mahali pa kufanya biashara yako. Twende jambo lingine. Rusha slide nyingine. Kwa hiyo weka lengo. Weka lengo. Kuna unaweka kwenye maisha, unaweka lengo, unaweka biashara, unaweka ubunifu, unaweka mambo ya kijamii, lakini pia love, kuwapenda wengine, kupendana.
Hali ya kupendana. Mambo ya msingi haya. Twende slide nyingine. Hapo ndipo mahali pazuri ambao sasa ninahitaji kila mtu awajibike, kila mtu ana wajibu. Hiyo personal responsibility ni muhimu sana. Kwenye spiritual lazima uwajibike, kwenye environmental lazima uwajibike, kwenye financial lazima uwajibike, lakini kwenye occupational hapo ndipo huwezi ukasema kwamba mimi ninabarikiwa tu bila kufanya nini? Kazi. Hakuna baraka zinazokuja bila kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu aweze kufanya kazi. Sasa mimi kwa nini nimefikia mahali nimeleta mawazo ya Paul Meyer? Nilitaka kuleta mawazo ya Paul Meyer ili kusudi kijana ulioko hapa ujue ya kwamba kama utayashika mawazo ya Paul Meyer, mambo ya kiroho, mambo ya kihisia, mambo ya kiakili, mambo ya kijamii, mambo ya mazingira na kifedha, yatakusaidia kukuvusha kuitumia uwezo na akili uliokuwa nao sasa kukubadili. Mwingine alisema katika mafundisho yake, anasema badili changamoto zako ziwe nini? Fursa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niseme mimi naomba niishie hapo. Yako mengi, lakini naomba niishie hapo kwa leo kwa sababu msingi wangu mkubwa nilitaka ni hayo mambo manane. Bwana asifiwe sana. Asanteni sana.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.